Za ulinzi na usalama ambao pia ni wenyeviti wa maafa wa wilaya katika wilaya ambayo tumetembelea. Tumeona Ilala, tumeona Kinondoni, tumeona pia na hapa Ubungo, lakini pati ya Temeke pamoja na Kigamboni haijaathirika sana, japokuwa kuna baadhi ya maeneo, baadhi ya madaraja yametoka kuanzia juu kwa mambo yetu ni makubwa matatu. Moja, tunaendelea kutoa tahadhari kwa wananchi wasibaki kwenye maeneo hatarishi. Kama unaona eneo ambalo unaishi liko katika mazingira ambayo sio salama, ni vyema kuchukua tahadhari mapema. Wataalamu wetu wa hali ya hewa wametujulisha kuanzia tarehe 1 mvua itakuwa kubwa zaidi kuliko tuliyoiona sasa. Maana yake lazima tuchukue tahadhari mapema. Tahadhari hiyo iambatane na kuacha utaratibu wa kuchimba mchanga kwenye mito. Tahadhari hiyo iambatane na usafi wa mazingira, kutokutupa taka kwenye mito. Uchimbaji wa mito na utupaji wa taka kwenye mito unaleta madhara makubwa ya kufunga madaraja yetu, na mwisho wa siku maji kupita juu ya madaraja, na baada ya pale maji yale yanakosa njia na kuelekea kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo niwasihi tena wananchi tuchukue tahadhari na kuhama kwenye mabonde, lakini sambamba na hilo tuhakikishe hatuchafui mito yetu wala kuharibu mazingira ambayo kimsingi ndio yanayotuadhibu kwa sasa. Taarifa tulizopata kutoka hali ya hewa, kama nilivyowaambia, mvua inakuja kubwa zaidi. Kwa hiyo tahadhari ni bora, na ndio maana narudia sana hili neno, tahadhari ni bora sana. So nasema ni heri kinga kuliko tiba. Lakini jambo la pili, kuna miundombinu imeshaharibika. Maana yake kuna umeme na swala la maji na barabara. Maeneo tuliyopita yote TANROADS wameanza kufanyia kazi. Maana yake wanaifanyia kazi kuhakikisha kwamba barabara zinapitika. Lakini pia tuna fedha zaidi ya bilioni 1 kutoka World Bank kwa ajili ya kusafisha pale Jangwani Mto Msimbazi, hasa kwenye lile daraja kubwa ambayo tunategemea kuanzia wiki ijayo kazi itaanza kufanyika baada ya kukamilisha utaratibu wa kumpata mkandarasi. Lakini upande wa pili wa daraja la Malecela, hatua tumeziona kazi wanafanya TANROADS. Nimeomba nguvu ya jeshi la wananchi, wanatuwekea daraja la muda. Kwa hiyo nimeelekezwa watajenga daraja la muda kuhakikisha barabara ile inapitika kwa kipindi hiki, wakati TANROADS wafanya mobilization kupata fedha kwa ajili ya kujenga daraja la kudumu. Hapa tulipo tunafahamu ya kwamba kuna ujenzi mkubwa unakuja kwa barabara zetu zinazoelekea moja kwa moja mpaka Chalinze. Lakini kwa sasa tunajipanga na TANROADS tayari wameshafanya upembuzi yakinifu, wameshajua gharama zikoje. Kwa hiyo tutatengeneza upande wa pili kuhakikisha kwamba angalau wananchi wakipita wanapita salama bila kuathirika na chochote kile. Tumetoka upande wa pili pia kwenye daraja lenu pale. Mpaka ifikapo Jumatatu litaanza kupitika, ambapo ndio inaunganisha kwenda moja kwa moja mpaka kwenye daraja la Malecela. Kwa ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, naendelea kuwapa pole na kuwasihi tuchukue tahadhari. Na baadhi ya nyumba zaidi ya 200 ziko kwenye maeneo hatarishi katika wilaya tu moja. Maana ukipiga mahesabu ya wilaya zote unaweza kukuta zaidi ya nyumba 1000. Ni vyema tukachukua tahadhari mapema ili tuweze kuepusha vifo ambavyo kimsingi sio vya lazima. Mwisho, nawatakia kila la heri katika kujipanga, na tujue tarehe 1 kwa wataalamu wa hali ya hewa itakuja mvua kubwa zaidi, kwa tuendelee kuchukua tahadhari. Upande wetu wa mkoa kama kamati ya maafa tumeshaanza kutengeneza mazingira ya kujiwezesha vifaa vya kutosha kwa ajili ya kuwaokoa watu, na tuko tayari kufanya kazi kwa sababu ni kazi tuliyoiomba, kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayekufa. Lakini na wewe uwe sehemu ya kushiriki, usikae kwenye maeneo ambayo ni hatari ukapoteza maisha yako na kuidai serikali haijawajibika. Tumemaliza. Shukrani.